Na tukirudi hapa jijini Nairobi ni kwamba pembe za ndovu zenye uzito wa kilo 260 na zenye thamani ya shilingi milioni 33.8 zimenaswa katika kampuni moja ya kusafirisha mizigo ya Swissport kwenye uwanja wa kimataifa wa JKIA. Pembe hizo zilinaswa baada ya kuchanganywa na vinyago vya wanyama ili zisiweze kutambulika. Nicholas Wambua na maelezo zaidi kuhusiana na pembe hizo zilizokuwa zikisafirishwa kuelekea nchini Malaysia.
Kunaswa kwa pembe hizi za ndovu zenye uzani wa kilo 260 na zilizokatakatwa vipande vipande ni ishara tosha kuwa vita dhidi ya uwindaji haramu si vya kukamilika katika siku za hivi karibuni. Ni picha zinazojenga taswira ya kuongezeka kwa mauaji ya ndovu, hasa kutokana na ongezeko la mahitaji ya pembe hizo kwenye taifa la Uchina, huku usalama wa wanyamapori ukiachwa kwenye mizani. Ukidhani ni vijiwe au mbao utakuwa umenoa, kwani ubunifu sasa umefika kiwango kingine. Ni pembe zilizokatakatwa kwa vipande vidogo vidogo kisha kutiwa kwenye visanduku hivi 12. Pembe hizo zilinaswa jana katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta katika kampuni ya kusafirisha mizigo ya Swissport.
We have recovered 1,356 pieces of low ivory, weighing 260 kilograms, with a street value of 33.8 million Kenya shillings.
Investigations are ongoing and will not wish to alert those who might take advantage.
Pembe hizo zenye thamani ya shilingi milioni 33.8 zilisafirishwa pamoja na sanamu za wanyama kwa nia ya kuzificha zisitambulike, huku kampuni ya G4S ikifanikisha usafiri wa pembe hizo. Polisi hawajabaini iwapo ni mchezo uliotumiwa kuficha waliohusika na uhalifu huo.
The consignment was brought in by the G4S group for export to Kuala Lumpur, Malaysia.
Naibu kamanda wa polisi katika uwanja wa ndege wa kitaifa wa Jomo, Douglas Kirocho, amesema kuwa wanasaka washukiwa watakaowasaidia kwa uchunguzi zaidi. Pembe hizo sasa zimo chini ya ulinzi wa maafisa wa polisi. Kunaswa pembe hizi za ndovu katika uwanja wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ni ishara tosha kwamba uwindaji haramu wa wanyamapori umesalia kwa kidonda sugu katika nchi ya Kenya. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.